Mnasemaje waandishi wa habari au umbea?
Mambo ni mengi sana Doto, kwa sababu unajua mambo ni mengi sana Doto, lakini tumeona juzi vorangati kati ya kaka yako Haji Manara pamoja na Maimartha.
Mambo ni mengi yapi?
Yeah?
Hayo mambo ya mtandaoni jamani.
Ndugu yangu.
Mtandao hujui, mtandao na mambo mengi.
Kaka yako yule.
Ni kaka yangu, braza yangu, na mimi ndo harusi nimehudhuria ndo mshenga. Mbona yuko vizuri tu na ndoa yake jamani? Kakaangu mbona yuko vizuri na Zaylissa? Sasa hizo wamepumzika Ramadhani, wako maofisini. Wako kama kawaida jamani.
Nani anasema kwamba baada ya sherehe ile ya Mobetto amekuja kurudi nyumbani baada ya chungu cha kwanza.
Nani bwana, hakuna wewe. Hakuna vitu hivyo, maneno ya watu tu. Hivi wewe Zaylissa na Manara wanaachana jamani, wale kufa na kupona.
Rayvanny nasikia anataka kuoa pale Doto.
Hao ndio waliacha. Mdogo wangu sawa anataka kuoa kweli. Si umeona mke wake kampenda, wameanza mbali. Sasa yule ndo balaa akioa, sababu ana pesa, afu ana marafiki, ana chuki na mtu.
Doto Magari. Umetangaza kwamba kuna mjengo mkubwa unaojenga, lakini pia tunaona
Hawa ndio wananitimizia vitu vya nyumbani kwangu site ninakojenga. Ndio wamenipa mkataba miaka 5. Kwa hiyo anatangaza mpaka mwisho wa kiyama. Hawa ndio watanipendezeshia nyumba zangu. Sina maneno mengi mimi Mzalamu, najenga nyumba za chini za kawaida tu.
nyumba za chini ni sehemu gani lakini Doto?
Sitaki kujua sana. Watu wataenda kupiga bomu ule wakafanya maji yajae. Maana kuna watu wanaloga mpaka ardhi inajaa maji.
Kwa maana nyumba ikishakamilika vitu vinakuja kuchukuliwa hapa.
Vitu vyote ni vya hawa. Kampuni gani?
Delta, Delta, Delta. Tuko
Yaani jamani, Wachaga wenzangu wa Moshi, mnaojenga majumba apartment Mbezi Beach, Goba, sijui Kigamboni, njoni mchukue vitu hapa. Nimemaliza. Wake up.
karibu sana.
Lakini Issa Tambu hujampa fursa hii.
Achana na hii siwezi kuchukua vitu mamilioni. Hii kashajua kuweka vitu vya uongo njunga njunga, unaona?
Isa hawezi kabisa.
Unaona vitu vya ndani hivi. Isa uviwezi hivi. Hiki kimoja bei yake ndio msingi wako. Isa unatuwekea sana manyambu nyambu, makochi yako yenyewe mabaya. Unaona vitu uliji hivi. Ili kochi usifananishe na kochi la Isa, sawa? Tena usifananishe na kochi la Isa, hii kochi uji wewe.
Kochi la Isa
Kochi milioni ngapi? Isa kochi anauza hadi 600,000 hilo kochi sasa.
umelikalia, lakini
Bwana wewe. Angalia sofa hiyo. Sofa nylon, ngozi pure, pure reza. Hii unafuta na kitambaa ya Isa akiingia maji tujue umetupa nje.
makochi ya Isa tofauti na haya ya kisasa hapa.
Mbona unamtaja sana, unamtangaza mtu? Hapa kampuni gani?
Hii ni Delta.
Usitajie mtu dalali wa magari bwana. Brand bwana, unampenda Isa, kauze magari yake basi. Watutajia dalali sisi. Tuko ofisini hapa, tuko Deta, Makumbusho.
Okay.
Opposite na stand ya daladala.
Okay, so yeah, okay. Najua the way ambavyo unavyofanya kazi katika mitandao ya kijamii, the way ambavyo umekuwa ukiwa una ushawishi mkubwa sana. Kuna ndugu zako wale, una nini cha kuambia kuhusiana kufika hapa kina B Level Bar, kina Mwijaku, una nini cha kuambia kuwakaribisha hapa?
Njooni wadogo zangu, matajiri wako wengi. Hasa wewe kichwa upanga uliopata ajali mara tatu Mwijaku. Makampuni yako mengi, usiangalie mtu jina. Njoo uangalie watu. Sawa? Hawa hapa. Wana hela kushinda hata watu wako. Njoo uangalie ubadilishe vitu vya nyumbani kwako. Maana gorofa lako vitu ulivyohama navyo kule Tegeta ndo mpaka leo bado unavyo. Njoo ubadilishe huko.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa staili hiyo ni kwamba furniture za Mwijaku hazikidhi viwango vya hapa.
Hakuna kabisa bwana wewe, tafadhali bwana. Hivi wewe angalia hii furniture. Angalia hii furniture wewe. Unafanyisha furniture mpiga kelele mitandaoni. Angalia furniture hii. Angalia furniture hii.
Furniture mpiga kelele mitandaoni.
Nikwambie kitu, yule ni mpiga kelele tu mitandaoni kama sisi, lakini hajitambui kutokana ni muongo, vitu vingi anazidisha chumvi. Mimi mbona sisemi nina vitu gani, lakini vitu vyote nachukua hapa OG. Sasa sofa hii utaenda kuifanyisha sofa moja hapo. Hebu mwambie aonyeshe sofa yake moja yako na mimi nionyeshe sofa ya Deta hii. Alafu tuone. Vipi bwana? Kila kitu yeye apate OG yeye tu, yeye nani? Yeye anapewa kama sisi tunavyopewa. Hii hapa sofa kali kabisa, hakuna nyumbani kwake. Sofa zake za mwaka juzi hizo. Vipi bwana? Angalia kiti hichi. Angalia hichi una nacho kokote. Na hata uhame nyumba mara 4 akiharibiki.
Okay. Licha ya Doto Magari kuwa ni miongoni mwa mabalozi ambaye amefika hapa, kuna mastaa wengine ambao washakuhudhuria hapa kununua vitu na wanasema nini mazungumzo yao?
Mastaa wengine tunafanya kazi na watu tofauti tofauti. Mastaa wanaokuja hapa wananunua, lakini tu kwa kuwa Doto yupo kama brand ambassador siwezi kutaja wengine, lakini kwa sasa tunafanya kazi na watu tofauti tofauti. Bwana, hebu muangalie Doto anafanya. Hivi ni vitu vya unaweza kuweka ofisini.
Hivi naenda navyo nyumbani kwangu nimepewa. Sawa, nikalembe meza yangu. Hivi hapa unajiona. Duka letu linaitwaje?
Inaitwa Delta.
Yeah.
Doto,
Mama Samia 2025 mitano tena. Dr. Hussein Mwinyi 2025 mitano tena. Hakuna kumpinga na hakuna kuzaliwa marais wote wote wawili. Yaani hajazaliwa na hakuna asotokea. Kwa hiyo jamani nasemaje? Huu mwaka ni mwaka wa mapendo, ni mwaka wa mavumba, ni mwaka wa baraka kwa wafanya biashara. Unajua mtu akifungua mall kama hili unashukuru. Kaleta ajira, kaleta watu wapate riziki. Sawa? Wengi walikuwa wanahangaikaga vitu OG vinapatikana nje ya nchi, lakini sasa tumeamua kuvileta. Na sisi kuleta uwekezaji wetu, usiogope ukaona duka liko brand, vioo linamelemeta, vitu sio vya gharama sana. Njoo uwekeze kidogo kidogo. Toa nusu nusu, ikitimia chukua mali yako na ndoto yako.
Kama una hela kamili chukua. Kwa wale wanaofungua mahoteli, ukichukua mzigo wa zaidi ya milioni 60 tuna discount, tunakupelekea kokote ulipo free. Sawa kiongozi, unaambiaje wateja wako?
Ndio. Naambia ni karibuni sana hapa, kuna quality furniture. Jina lake linaitwa Delda Makumbusho.
Deda Makumbusho ni duka bingwa duniani ulimwenguni la vifaa vya majumbani, vifaa vya maofisini.
Delda Makumbusho hapa.
Tuna maduka mawili, tuna hapa na Palm Village. Ogopa matapeli. Hapa tuna vitu vya maofisini, Palm Village tuna vitu vya majumbani. Suni tu tutakwenda kuelekezeni Palm Village. Ni duka letu kubwa kabisa, liko opposite barabara ya Makumbusho kuingilia stendi ya Makumbusho. Sawa jamani? Kwa hiyo nakuombeni wateja wangu mje. Maduka sasa hivi yashakuwa mengi, ogopa matapeli. Njoo uwekeze, njoo tuletee oda. Wewe unaojenga, wewe usiojenga, weka oda mapema. Deda ndo kila kitu, habari ya mjini. Kiongozi.
Ndio. Karibuni sana. Hapa tunadili na office furniture zote unapata. Unapata viti, unapata meza, unapata conference, unapata seti za ofisi. Tunawakaribisha sana wale ambao wanafungua ofisi mpya, ambao wanataka ku revamp ofisi. Hapa ni sehemu sahihi. Delda Investment iko kwa ajili ya kutoa suluhisho kwa Watanzania wanaohitaji office furnitures na vitu vya nyumbani.
Okay, safi sana. Labda mimi ningekuuliza kitu.
Ndio.
Duka hili ni kubwa, lakini pia tunaona the way vitu vinavyokaa kwa nakshi sana hapa.
Ndio.
Wananchi wa kawaida mmewapa fursa gani hususan katika kupata huduma zenu basi?
Ndio.
Okay.
Wananchi wa kawaida bwana, tumewapa nafasi kwa sababu tunakuwa na discount za mara kwa mara, na msimu huu tunapoelekea msimu wa Ramadhani na msimu wa Kwaresma, kipindi cha mfungo mpaka kuelekea Pasaka, kunakuwa kuna special discount ya vitu ambao hadi sasa kuna discount zinaendelea katika mtandao wetu wa Instagram. Pitia page yetu ya Instagram Delda TZ underscore, Delda underscore TZ, unaipata kabisa offer na promotion tofauti tofauti ya vitu vya nyumbani na maofisini. Karibuni sana sana sana, tunawasihi. E bwana, hapa unapata quality furnitures. Fanya uchunguzi wako, angalia kwa maduka mengine, lakini hapa ni kwa wababe. Karibuni sana.
Okay. Licha ya Dotto Magari kuwa ni miongoni mwa mabalozi ambaye amefika hapa, kuna mastaa wengine ambao washakuhudhuria hapa kununua
Ndio.